Mambo haya ya hesabu sijui nini na nini yanategemea sana malezi ya wazazi, eh? Unajua wazazi wanakuona mtoto tangu ukiwa mdogo unafanya nini, anakufanya ufanye hivyo vitu. And speaking of wazazi, mimi naenda moja kwa moja kwa mama yangu, Mama Willy. Mama Willy is just a very special lady in earth. Yaani mama yangu ni mtu wa maombi sana. Lakini kupitia mama ndo nimegundua kwamba maombi Mungu anayapokea anyhow. Yaani Mungu ni muelewa sana. Yaani Mungu sio Selemani Mkumba jamani. Yaani kwa sababu Mungu angekuwa sio muelewa, mama yangu asingetoboa kwenye maombi yake. Imagine mtu yupo kwenye maombi anawaza kukupiga kwa sababu unaunguza maharage. Kuna siku mama anasali, anasema Bwana wewe ni mwema, Mungu wewe ni mtakatifu. Wilson, nasikia harufu, nitakuzibua. Bwana Yesu, tunapokwenda mbele zako Jehova, na ikabidhi familia yangu. Simu yake inaita, anaangalia nani? Mama Jessica, madeni ya upatu nitampigia baadaye. Naambia mama, focus na maombi. Mama ni kitu gani? Lakini as we are speaking about mashule na wazazi, wazazi wa leo tumeokoka, lakini jamani tujitahidi kutafuta hela. Wazazi tutafute hela, watoto wetu wasome shule za maana. Haleluya. Ngoja niwaambie kitu. Mtoto wako akisoma shule inayoeleweka, kuna advantage nyingi sana ambazo atazipata. Unagundua asubuhi wakati watoto wanaenda shule, ndio hapo unagundua kuna aina mbili ya shule. Kuna shule ambayo wazazi wanalipa ada kwa maana ya school fees, na kuna shule ambayo wazazi wanalipa karo ili mradi mtoto aende masomoni, maskini ya Mungu. Na utajuaje kutofautisha aina hizi mbili za shule? Huyu mtoto wa kwanza anayesoma shule ya maana, akiamka asubuhi kwanza anaamshwa na alarm ipo chumbani kwake. Anatoka asubuhi, mtoto amenuna, anasema mom, it's very early in the morning and I think I need to prepare myself for school. Mama yake anamwambia it's okay Jay, go and get prepared. Mtoto anaenda kujiandaa. Mtoto ambaye anasoma shule hizi tu za mtoto ilimradi ameenda masomoni, kwanza kitendo cha mtoto kuamka ni timbwili yeye na mzazi wake. Utasikia tu Cosmas, navunja huu mlango leo, nimekuchoka. Mtoto linaamka. Mtoto akiamka huku watoto wa maana story ambazo anapiga na mzazi, like mom, today Madam Mary said we are going to have fun at school. Mtoto anaulizwa why? Asa, because Madam said we are going to have lunch together as a class B blue. Yaani unaona conversation is very interesting. Huku mama umechelewa kuniamsha, nitakuta vitumbua kweli. Na huyo ndio mtoto ambaye unategemea awe taifa la kesho. Yaani stori zake ni fujo tu. Lakini pia sio kwamba watoto wana makosa. Saa nyingine ni shule tunazowapeleka. Unajua ukimpeleka mtoto shule ya maana, hata nyimbo anazoimba shuleni, unaona huyu mtoto atatoboa kimaisha. Mambo yake yako very well arranged. Anaimba when I wake up in the morning I brush my teeth. Sijui nini nini nini. Mtoto anakupangia siku nzima kwa kizungu. Hizo ndio nyimbo anazoimba shule. Huyu mtoto ataacha kuwa na akili. Lakini ukija huku Uswahilini, sijui inakuwaga nini, walimu wao ndio wanaongoza. Unashangaa tu, na ua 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 ua. Unamuua nani? Aishi hapo, unasikia tu sasa nasema teacher Kibonge amechukua ameweka wa. Yaani unajikuta sasa hata ukimwombea mtoto unaona giza mbele yako. Unajua, ngoja niwaambie kitu. Na hawa watoto wanaosoma shule za maana ndio wakiwa watu wazima wanakuwa magentleman. Mtoto unamwambia, yani anajua hata maana ya kukea.
Uswahilini. Mama Roda. Mungu awabariki sana. Nawapenda.
Bado wana kiu, bado wana kiu jamani. Kwamba Mama Roda amefanyaje?
Hivi unajua hawa watoto waliosoma shule za maana anakuwa proud na mwanamke wake, unajua eh? Haleluya kanisa. Nimekuja na mwenzangu Mama Sara, tafadhali simama. Yaani Mama Sara, unaona mambo haya Mama Sara? Huyu inaonyesha naye kasoma shule za maana huyu. Waliosoma shule za Uswahilini kwanza Baba J mimi. Lakini hawa waliosoma shule hizi za Uswahilini kwanza mtu anakuwa hana uhakika na maamuzi yake. Unasikia tu haleluya kanisa, katikati yenu kuna mwenzangu. Mwenzako unaimba naye kwaya. Si ulimuoa mwenyewe? Eh? Emo, yani unajua kuna vitu ambavyo kwenye maisha ya kawaida ukiwa umefanya vitu ambavyo viko very well organized, mambo yako yanakuwa mazuri jamani. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo watumishi tutafute hela, kwa sababu tutafute hela hata tunukie vizuri. Waliokaa upande huu mlisikia harufu ya Joel Lwaga eh? Joeli wakati anapita ilikuwa tu huko nyuma anaacha harufu. Sasa ile harufu ya Joeli inanikumbusha enzi hizo shule ya msingi kulikuwa na perfume moja inaitwa Kurusumu. Yaani hiyo Kurusumu unapanda nayo daladala, wewe unashuka Makumbusho. Kurusumu inaenda kushuka nani? Tangi bovu. Yaani unajua ulikuwa ukipaka kurusumu enzi hizo madevu, hata watu wanaokudai wanakupata kirahisi. Zamani wazazi walikuwa wanasema Mama Muzni akija mwambie sipo. Mama yako kama anapaka kurusumu lazima akamatwe shogangu. Kwa sababu anasema, mama hayupo. Mama Muzni akifanya nasikia harufu yake jikoni. Umeshakamatwa. Asanteni sana jamani, Mungu awabariki sana.
Makofi mengi sana kwa brother Willy.
Mungu awabariki sana.